Inachukua kitu gani kwa mtu kuandika? Tuseme kama Barnaba. Unafikiri Barnaba inamchukua kitu gani kwa yeye kuandika?
Kwanza kuna ile kitu nasema ni mawazo. Mtu kama Barnaba akisikia biti tu anapata wazo. Na akishapata wazo, namna ile wazo sasa kuliweka katika mashairi, kulivunja vunja, upate mtiririko ule wa nyimbo. Ana uwezo mkubwa sana. Sasa mimi sasa sijui nichukue ni ufundi au ni kipaji ambacho ameshafanya sana, lakini ukiacha hivyo tu kufikiria namna gani, kitu gani nikiimbe ndani ya hii biti, hiyo ni kitu ambacho mimi sijajaliwa kabisa. Alafu sasa kibaya zaidi, mimi zamani nilikuwa najaribu kuandika bila hata biti. Lakini kuna watu kama Barnaba akishasikia tu biti anaanza kupata feeling. Na Barnaba sio mzuri kwenye kuandika kama hana biti. Akisikia tu biti anaanza kupata wazo, anaanza kupata feeling. Hiyo kitu mimi sina kabisa.
You tell us. Actually,
I know rumor has.